Tuombe. Ee Mungu, siku ya leo watoto mashahidi wasio na kosa walitangaza sifa yako, sio kwa kusema bali kwa kufa. Tunakuomba utujalie ili tunapokiri imani yako kwa maneno, tuidhihirishe pia kwa mwenendo wa maisha yetu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote. Hiyo ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatutatenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Neno la Bwana.
Wa katikati. Nafsi yetu imeokoka kama ndege wa wawindaji. Nafsi yetu
Katika Injili ayo. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alitokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, uchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimize neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale wa majusi, alighadhibika sana. Akatuma watu akamuua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mabajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti iliyosikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, akikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Neno la Bwana.